Tumekusanya, tumesema kwamba na narudia, ibara hakuna uchaguzi. Bara hakuna uchaguzi. Uchaguzi uko Zanzibar. Bara tunaenda kupiga kura ya asante Magufuli kwa yale uliyotufanyia. Ametufanyia mambo mengi. Leo hii tulikuwa tunalalamika na kusema kwamba jamani, barabara zetu pana. Leo tunaona nchi nzima mabarabara yalivyo. Tulikuwa tunalia afya ya mama na mtoto, leo tunaona. Leo mama ambiwi tena umekuja na gloves, ambiwi tena. Tulikuwa tunaona shida ya maji, leo tena hatulii shida ya maji, bali tunamwaga maji. Tulikuwa tunaona jinsi gani mtoto anazuiliwa kwenda shule, leo elimu bure. Lakini pili, tunapaswa kumshukuru Mheshimiwa Rais huyu kwa kutufanya tutembee kifua mbele kwenye janga hili la corona. Hebu tujiulize, katika janga hili la corona, kama kipindi cha nyuma tulikuwa tunaagiza sukari nje, tulikuwa tunaagiza chakula nje na mambo mbalimbali, sasa hivi tungekuwa katika hali gani kitaifa? Lakini rais huyu alisimama kifua mbele na kutuaminisha Watanzania kwamba corona ni kama maradhi mengine, tusimame tukafanye kazi tukaijenge nchi. Imagine leo hii tunajivunia, tunatembea kifua mbele na kazi bado zinakwenda mbele kupitia rais huyu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana. Kwa hiyo mimi namshangaa mtu anayetoka anaaga wake zake au anaaga mke wake, anamwambia eti naenda kuchukua fomu. Fomu ipi ya urais kumpinga Rais John Pombe Magufuli? Bara hamna uchaguzi. Bara tunaenda kumpa kura yetu John Pombe Magufuli. Niwaombe vijana wenzangu, Magufuli ametuamsha, tumekuwa wafanyakazi wazuri katika taifa hili, tusirudi nyuma. Lakini pili, niwaombe wasanii wote, na nina imani na wasanii wote wa Tanzania hii wanampenda John Pombe Magufuli. Basi twende tukakifanye kile ambacho hakijawahi kutokea katika taifa hili. Anayetunga nyimbo za kuhamasisha atunge, anayetengeneza mashairi atunge, lakini wote twende tukampe kula Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini nilitangaza nia ya kugombea Iringa, nikasema kwamba naenda kugombea. Wengine walikuwa wanahoji, wananitazama katika jicho la uongo uongo. Iringa natakiwa iwe na TV Iringa, Iringa natakiwa iwe na tamasha kubwa la mkoa wa kitaifa ambao viongozi wa nchi wanamiminika Iringa. Iringa ina utalii wa kutosha, lakini Iringa ilikosa mbunge mfanyakazi hodari na mwenye kujituma. Sasa hivi wenye Iringa yao wamerudi, na ndio maana unaona hadi wengine wanakimbilia wanataka urais, kwa sababu wanajua kabisa kwamba safari ya matumaini ya kushinda tena hakuna. Sasa hivi ni safari ya Iyena Iyena, CCM namba 1, Steve anatosha. Niwaambie wana Iringa, sasa nimerudi nyumbani. Wapo wanaonipigia simu kuna hela kidogo, wanajisumbua. Wapo wanaonipigia simu kunikatisha tamaa, kunitukana, wanajisumbua. Lakini wapo wanaonitia nguvu na kuniambia Iringa ni ya kwako. Nisiseme uongo, naenda kugombea jimbo la Iringa mjini, na nitagombea jimbo la Iringa mjini na nitashinda kwa kishindo. Na hapa nilipo nimeshashona suti za kutosha, nasubiri kuapishwa tu. Asante sana.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.